Naam, karibu tena. Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM ambaye sasa ni mjumbe wa Muungano wa Afrika wamehudhuria kwa pamoja kikao cha 11 cha marais na viongozi wa serikali mjini Addis Ababa, Ethiopia. Katika kikao ambacho kilihutubiwa na mwenyekiti wa Muungano wa Afrika ambaye ni Rais wa Rwanda Paul Kagame, marais wa bara Afrika wametakiwa kutoa mapendekezo ya kuufanyia marekebisho muungano huo ili kulifanya bara la Afrika kuwa thabiti na kuhakikishia Waafrika maisha mema baadaye. Baadhi ya marekebisho yanayotazamiwa ni pamoja na vigezo vya kuwachagua wanakamati wa muungano huo, majukumu ya shirika la maendeleo la muungano huo na ufadhili. Hiki ni kikao cha kwanza kuhudhuriwa na Raila tangu alipopewa wadhifa wa mjumbe anayehusika na ustawi wa miundo msingi barani Afrika. Mapendekezo yanayohudhuria yataidhinishwa kesho kwenye tamati ya kikao hicho.
The attempt now to bring the people of Ethiopia together, to work together, to respect one another, and to know that strength comes from unity, but also the regional initiatives, which are initiatives that are very much in line with my own, of bringing the region together, bringing leadership together, bringing our peoples together, reducing conflict, creating stability, because stability then allows investment, investment allows prosperity, jobs for our people, and we can now begin to focus on things that can uplift the lives of our people.